Hebu hug mtu wako. Hug mtu wako sasa na umpe pusu kama mmependana. Mpe peck. Kama hiyo ni siku nyingine. Hawa watu washapendana. Hmm? Shapendana. Eh, sasa mi wish you all the best. Nitakusupport urudi na wewe nitamsupport aende. Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kuna ule jamaa ambaye anaitwa Collins ambaye alikuja kwenye ofisi yangu nikamweka kwenye mtandao kwamba alikuwa ameteseka sana huku nje, maisha ilikuwa imempeleka, na kwenye video kuna mwanadada ambaye alini text, aliweka comment akaniambia, "Munipee huyu, nimechoka na hawa wanaume." Wakati niliweka hivi, nikaingia kwa inbox, alikuwa amenitext akaniambia, "Mosiria, I'm here, you asked me to come tomorrow, what time are you available?" Nikamwambia mpaka location mahali nitakuwa, nikampea namba contact, amefika. Hebu simama ndio kuone, nilimnunulia. Huyu ndio ule chali, sasa ndio huyo hapa Collins. Mnaona ndio ako kwa crutches. Unaona? Sijui kama mnaona vizuri. Is it clear?
Yes.
Ndio huyo hapa. Ana mguu mmoja alipata accident na mkiangalia ndio huyo hapa. So madam ndio mwenye amekuja amesema yeye anataka achukue ajioshe sababu ameboeka na ma heartbreaks. She's here, she is Madam Joy. Eh? Hebu mtu wako ndio, hebu tueleze mbona umesema unataka huyu ujioshe? Usiogope, usiogope. Unajua Wakenya siku hizi hatufichangi. Kwanza wewe ni Gen Z. Eh? Na wewe ni msomi. Eh?
Okay. Since sitaki mtu anaweza ni heartbreak tena, I want someone we can start at the lowest point. We build ourselves. Mtu mwenye hata akini heartbreak atakuwa anaona at least huyu mtu amenitoa mbali. Hata kuwa na hiyo audacity ya to move or to right around. Yeah.
Hautaogopa kwamba huyu ana mguu moja kwa sababu alipata accident?
I have no problem with that.
Hmm?
I have no problem with that.
So you are ready?
Yeah.
Ndio huyo hapa, eh? Collins.
Yes.
Wewe unasemaje? So nataka muangalie, simama hivi ndio tazame. Ukiangalia hapa, hapa ni Joy na Collins hapa. Collins limeweka kwenye mtandao, Joy akasema yenyewe amempenda na anataka achukue aende ajioshe. Atoe kwa street aende ajioshe. So I hope it will work out. Langu mimi kwa sasa lazima tufuatilie Collins, tujue ni kwa nini alitoka mtaani, tujue historia yake, ama niaje Collins?
Yes.
Tukishajua tukujue vizuri, ndio tupatiane huyu mwanadada. Na hii ndoa mimi ndio nitaishikanisha. Na niwaombee na hata Biblia niko nayo. Hmm? Hata Biblia niko nayo. Hmm? Unaona hii Biblia? Hmm? Kwa hii Biblia hii ndio tutaomba tuwashikanishe ndoa. You know, sometimes don't look at the people in the streets mkawadharau. Unaweza fikiria ule wa street ndio mbaya, kumbe ndio mzuri. Mkiangalia huyu mwanadada amekuja amesema yenyewe jamaa ako handsome, ako 25 na yeye ako na uko 20 na yeye ako 21.
One.
So 25 na 21 they can work it out. Na pia everyone has his own past. She has her own past, he has his own past. We, ama uko na mtu huko nyumbani? Hmm? Eh? So mimi nitashikanisha hii ndoa, anakuja kuwekewa mguu next week pale inaitwa J Jaipur anakuja kuwekewa mguu next week.
Jaipur.
So sasa hii namlipia transport arudi Western, apande gari ya usiku aende nyumbani, tumpatie pesa ya kwenda kuchukua simu yake. Alafu akikuja kuwekewa mguu tutaita Joy wakuje, na kwa sasa ataenda na namba ya Joy waanza kucommunicate, waendelee kujuana, kujuliana hali hiyo. Wakati ikifika wakuje niwapeleke Mbagathi, pia waende wafanyiwe kipimo ya HIV and other diseases, wapimwe waone kwamba wako sawa. Kutoka hapo sasa niwaachie dunia sasa, wao wenyewe wanajua ni watu wazima. Toka hapo kama watakubaliana, waanze kuongea, waelewane, wazungumze. Mrembo kama yeye ako na makao, chalia hana makao, Anaenda nyumbani kwao. Saizi anarudi village kwao. Tuweze kushikanisha hiyo ndoa. Na anajua hii itashikanishwa. Joy aliweka comment. Kwa hivyo sitaki watu waseme kwamba ni vitu tuna create. She had put a comment on social media. Ndio hii nilipost hiyo video jana. Akaweka akasema mnipee huyo, nimechoka na wanaume. Na ndio huyu mwanadada wetu, ndio huyo. So amejileta. Unakaa wapi?
Nakaa Mwea, Kirinyaga County.
Actually aliniambia kuwa na fare, nikamtumia fare kwa sababu na pia wale ambao watawasaidia. Unajua sasa tukiwashikanisha ndoa na Mungu asaidie iende through, nilimtumia 1000, nikasema akikula fare, warembo wamezoea kukula fare zetu tu watakula, lakini yeye amesema hatakula fare na amefika. Unaitwa nani jina yako?
Joyce Wanza.
Ndio hii Joyce Ndwiga. Ndio hii nikamtumia, acha nifiche namba yake mandume msiende kumu nini. Ndio hii nikamtumia 1000. Nimeficha namba yake, kuna wanaume wanaweza chukua waanze kunyang'anya huyo chali kabla wasonge mbele. So nimekuja kuwakutanisha. Nilifikiria atakula fare lakini amefika. What inspired you kupenda huyu jamaa? Kuna watu wameingia sasa hivi wanakutizama. Na mrekodi hiyo ndio mjue true love inaweza exist. Unaweza ona mtu unampende.
1.9K.
Okay, there is no difference between him and other people out there. The problem is that he has a disability. That is not an inability. Okay. Kuna comment zone ilikuwa nimeona huko nasikia his past, though I don't know about it. Lakini watu hurekebisha.
His past ilikuwaje?
Yes.
His past wamesema aje?
He wasn't such a good person. Ndo akapata the accident huko nyumbani. But people change, people change.
Collins, nataka tuambie ukweli. Past yako ilikuwa mzuri, si ndio?
No, si hivyo, ni ile group nilikuwa niko nayo nyumbani huko.
Lakini kuna mahali pia kuna watu wameongea wakisema past yako ilikuwa mzuri, kwamba ulikuwa unapiga ngeta. Ngeta umepiga kidogo nayo, si ndio? Unaweza kusema ukweli ina set mtu free.
Yes.
Ulipiga ngeta na ukapigwa pigwa kama justice kidogo kwa umia, si ndio? Unajua ukweli mwanadada amekupenda and she loves you and she can grow with you. Being a thief doesn't mean that you can't get a husband. Unajua wewe kuna ule mwizi anaibia mtu kwa street na ule mwenye anaiba kwa ofisi akitumia nini makaratasi, they are the same. Ule anaiba billions za watu kwa maofisi through procurement process wanaiba, na wewe kama mwenye uliiba shilingi 10 ama ukaiba bike ya mtu, haina difference, ama ni aje? Uko na past yako na ndio tunataka tujue, ndio mkianza na yeye usiende kwamba amechukua jamaa ambaye ako na historia mbaya alafu tena uende kumuumiza ama umkosee.
Yes.
Ama ni aje?
Kweli.
You have your past which may not be good again, but again your past doesn't define your present. Ama ni aje?
Yes.
Nimefuatilia, nimefanya due diligence yangu, he has his past. Kumbe mrembo pia yeye alikuwa amefanya due diligence yake. Jamaa kwa past yake pia kuna vile ameyai kuwa kwa kukosa pesa alijaribu kusurvive kwa kupiga ngeta hivi, eh? But hiyo imaanishi kwamba hatuwezi msaidia. We can change him. Tutampea hiyo mguu moja, wata date, tutamtafutia kazi hata kama ni ya hoteli kulingana na masomo yake mahali imefika, wajuane for some time, wa date na ikiwezekana waweze kuoana, ama ni aje? So he has his past. Actually, wacha nikwambie ukweli, mimi nilifanya due diligence yangu na hata nika document, eh? Na niko nayo. Nimepigia chifu yako anaitwa nani wewe madam?
Wekesa something.
Chifu wako anaitwaje? Wa nyumbani? Mwenye alikupea fare uende Eldoret.
Madam Janet.
Madam Janet.
Wekesa.
Nekesa. Janet Nekesa. Si ndio huyo?
Mimi najua kama Janet.
Madam Janet. Wewe mtaani unaitwa Simba. Si unaitwa Simba?
Yes.
Huko mtaani anaitwa Simba. Yaani yeye ndio Simba ya mtaa. Unajua maboys mazee, Huwa nini wana kaa chini, kaa chini. Kwa ile kusurvive, wa kusurvive aliwahi kuwa kwa crime kidogo, lakini hiyo imaanishi kwamba haezi change. So jamaa ameamua kuchange, na maadamu ameamua yeye atampenda vile alivyo na watagrow na yeye, si ndio?
Yeah.
So how do you want, unataka hii relationship yenu, kwa sababu umefika na najua hata fare ya kurudi hauna, mimi nitakupatia. Mimi nimetumia fare, amekuja na nitamtumia rudi na utamlipia. So unataka muishi naye aje? Atakuja kuishi huko Mwea ama atakaa mahali umonitor, umsupport as you watch, you monitor him, his progress?
Okay, pale yeye kumsupport atapata kazi. It won't be allowed me. We'll have to manage the distance for the time being. Juu mimi sasa niko Mwea na naishi huko, I have a house there.
So huyu madamu pia anafanya kazi ya hoteli na amesomea criminology, ako na diploma in Criminology.
Criminology. Security management.
Kama unataka kumsaidia, peana namba ya simu. Kuna mtu anaweza taka kuandika kazi, ako na diploma. Kama unaweza taka kumwandika kazi hata front office, customer care ama kwa store kuchungie vitu, ni mtu ambaye amesoma na ni mtu ako na roho ya utu. Ukiona mtu anapenda jamaa kama huyu, ni mtu anaweza change society. Wape namba yako ya simu ili mwenye anaweza kuwa na opportunity mahali ya kuitie. Tafadhali msimkatie wanaume, kwa sababu huyu ashapata wake. Msinyang'anye huyu msee. Kama ni aje Collins? Eh? Wasi, namba yako?
011 72
011 72 61
61 507.
507. Kwa wale ambao wanataka kumpatia kazi ndiye aweze kuchunga huyu jamaa, kwa sababu ni madamu ambaye amesoma, na sisi tukipata opportunity mahali tutakuitia. So wale wanatutizama, ni watu wangapi wanatizama hapa?
Tuko 2.2.
Leo nimesema acha nirudi nikutanishe huyu mwanadada aliweka kwenye comment kwamba huyu jamaa mwenye alikuja kutafuta usaidizi kwangu angependa achukue ajioshe. Na pia nataka kuambia wanadada, usitafute ule ati mwenye ni tajiri ako na pesa, huyo atakutesa. Tafuta ule mwenye at least ako chini kidogo kiwango yake, muweze kugrow na yeye, mjioshe. Na pia wale maboys ambao mko na doo sana, usitafute ule ako juu, unaweza pata ndiye anakupea stress kwa maisha yako. Tafuta ule ako chini. Kuna wale vijana wa Eastland, ule alifanya wedding na demu yake alikuwa yeye ni wa kidosi, yeye ako hapa chini. Yani unaona tu, yani watu wanaishi ile life, jamaa amejikubali, alafu ghetto yote wedding ilikuwa top sana. Hiyo wedding ilikuwa ya juu, na yao hata tutafanya wedding na najua watu wa online mtawashikanisha, sababu nyinyi wenyewe ndio mlisupport huyu jamaa, nimempeleka hospitali na mtamsupport aweze kusaidika, na huyu mwanadada tunataka pia aweze kumlea kwa ile njia ambayo inafaa. Kwa hivyo nataka sasa, huyu mtu wako umemsalimia, umuongeleshe? Hebu patia mtu wako hug. Unajua unaweza patia mtu wako hug. Oh. Zabata hata uzuri huyu jamaa nuki. Najua ndio kitu imenibamba. Si unaona? Huyu demu anakupenda. I hope utamdisappoint. You have your past. Uko sure?
Yeah.
Huh? Hautaenda kupiga ngeta?
Siwezi hadi.
Hmm?
Siwezi hadi.
Bro, usitake ukufe na usitake kumpatia stress. Dem kama akijitolea akupende, halafu anaweza kupeleka kwa nyumba yake na usikai mcheza. Ukipata hiyo mguu mmoja ukuwe na miguu mbili, usikai mcheza.
Kweli.
Ama ni aje?
Ni kweli.
Na huyu demu ako ready kusupport. Collins.
Yes.
We want to help you. We don't want you. You know, everyone has a bad a past, but your past doesn't define you. Kuna watu walikuwa wezi, saizi ni watu ambao wamechange, wako na future poa, poa sana. Na huyu demu unaona venye ni mrembo hivi alafu disappoint hii sura. Ona tu urembo bro. Hautaipata demu mwingine kama huyu mwenye atakupenda.
Kweli.
Huh? Ama ni aje?
Kweli.
So mi nataka kulipia Ferrari uende wapi?
Home.
Home, rudi hiyo siku vile tumesikizana.
Yes. Siku gani hadi?
Vile walikupatia ile list, wakitupigia simu, si namba yetu uko nayo? Tutakupea namba yetu.
Sawa.
Ya uta contact nayo.
Yes.
Alafu usidisappoint huyu dada.
Sawa sawa.
Mwangalie tu. Imagine. Alafu mheart.
Na ni mtu amesoma, huyu ako na diploma. Wewe ulifika class?
Nilifika 8 but sasa sikufanya hiyo KCPE hadi.
Atakusupport tu vile uko na amekukubali vile uko, kama ni aje?
Yeah.
Eh? Azee, hii kazi nayofanya hii nilianza kufanya social corporate. As a government you have to support people out of the streets, help them, and also we have to make marriages work. Na pia lazima tushikanishe. Wale pia mwenye anatafuta bwana na hujapata, nitafute, naweza kuweka kwenye mtandao nikusaidie.
Unaanza kupiga simu.
Wale wanampigia simu, msimpigie kumkatia, ako na mtu wake kwa sasa. Mpigie umwambie kwamba unataka kumtafutia opportunity. Ni watu wangapi wanatazama hapa?
2.3K.
2.3. Kwa hao wanaotizama, nataka mrekodi hiyo. Rekodi. Huyu ni ule boys mwenye alikuja kwa ofisi yangu nimsaidie apate crutches na vile anaweza saidika arudi Western juu ni jamaa disability, ako na mguu moja na aliibiwa crutches kwa street. Nikamnunulia hizi crutches mbili vile mnaona. Mkiangalia hapa, hapa hakuna mguu. Alipata accident. Na vile mnaona ni jamaa ambaye ameamua kuchange. Amechoose life yake, ame go through hard. Na huyu dada akamuona, akaweka comment kwa mtandao ambao nitawaonyesha kwamba ndio huyo mwanadada, kwamba nipee huyu, mimi nimechoka na hawa wanaume. Na mimi nikamwambia, if you serious, please come tomorrow, meet him, he will make a good husband. Na leo vile mnaona amekuja. Yeah, she has come. Na nimemtengea, nilimtumia fare. Mshahara yake haijaingia, hakuwa na fare kutoka Mwea. Nimemtumia fare hadi Nairobi. Na ule mwenye mtaka kumsupport pia mtasupport. Nimemtumia fare, amefika hapa kwa ofisi yangu. Nimeita huyu jamaa, nilikuwa naye nimemweka kabla arudi Western. Nimewaleta pamoja, wamekutana, nimewacha wakazungumza hao wenyewe. Naona wamebond na washapendana. Na mwanadada ndio huyu amekuja all the way kwa sababu amedisappointiwa na boyfriend, si wengi. Ni mmoja alimdisappoint, anasema wacha ajitafutie wake ule ako chini ajioshe, kwa sababu wanaume wengine mmekuwa hamna utu, mna heartbreak wasichana innocent. Kama huyu msichana mrembo, sasa mbona mwanaume una heartbreak? Sasa na wewe chali, ukimheartbreak huyu, unaona huyu, ukimkosea, nataka kuambia ukweli, ukimkosea, Collins, ukikosea huyu mwanadada mwenye amekuja all the way juu anakupenda, wallahi mimi nitakosana na wewe. Nakwambia ukweli, nitakosana na wewe. Sawa? So nataka nikulipie fare. Uko na jambo la kuzungumza? Unampenda? Uko sure kwa roho yako umefeel?
Yeah, I'm sure.
Unampenda? Vile umemwona umempenda?
Yeah.
Expectation yako ni ile. Collins, wewe mwanadada unaona anakufaa, unampenda ama nisikuforce? Unajua usinifurahishe ama usiongee kwa kama hutaki, mimi nitakusaidia vile upate ile mguu yako uende mtaa ukajile.
No, mimi niko sawa hadi. Yeah.
Umempenda?
Yes.
Uko sure?
Ya ukweli. Yeah, 'cause kuna mtu nilikuwa na mimi pia akaniacha wakati nilipata wakati sina mguu mmoja pia na akaniachanga tu hivyo nikabaki niko peke yangu, so huyu mwenye amekuja.
Tangu hiyo time hujakuwa na mtu?
Yes.
Hebu hug mtu wako. Hug mtu wako sasa na umpe busu kama mmependana. Umpe peck. Kama hiyo ni siku nyingine. Hawa watu washapendana. Shapendana. Sasa me wish you all the best. Nitakusupport urudi na nitamsupport aende. So ndugu zangu wale wamenitizama, nimewashikanisha hawa wawili kwa sababu ilikuwa kwenye mtandao. Huyu ni disability ambaye ako hapa na dada alimpenda akasema wacha ajioshe, na najua wataishi pamoja vizuri. Ndoa ni ya Mungu na mapenzi ni ya Mungu. Na Mungu awabariki. Na mimi nitawashikanisha ndoa ile siku watakuwa ready, mimi ndio nitakuwa pastor. Na tutatafuta pastor na hiyo ndoa tutaifanya, na mimi ndio nitakuwa pastor wa hiyo siku. Sasa wazee, umefurahi sana? Eh?
Sana.
Umefurahi sana?
Yes.
Eh. Sawa, uko sawa sasa?
Yeah, I'm good.
Sawa, si mwende na mtu wako hapo nje mzungumze one two, mu exchange contact, alafu mkiwa ready mniambie mimi niwa sort. Huyu tumpeleke stage aende na wewe tukupeleke stage uende. Sio uko sawa?